Unajua Watanzania wengi hata kwingineko duniani, watu wengi hawajazoea sana kuishi kwenye magorofa, na kwenye magorofa huku kuna taratibu zake ya namna ya kuishi. Kuna maeneo wewe kwenye nyumba ya chini umezoea unakuwa na nyumba yako inakuwa na una geti lako mwenyewe, una taa zako mwenyewe, una maua yako mwenyewe, lakini mnapokuwa mko wengi kwenye gorofa, ziko huduma ambazo mtapaswa kuzimiliki kwa pamoja. Kwa mfano sehemu ya parking, inawezekana mkawa mna parking ambayo kila mmoja anayo ya kwake, lakini kuna sehemu ambayo parking ni ya kushare, kila mtu anatumia parking ile. Au kuna lifti, wote tutatumia lifti moja kwenda juu. Kama kuna generator, hilo ni la kwetu pamoja. Sasa kupitia sheria hii inarahisisha, kwa sababu inatoa utaratibu wa namna ya kuweza kutumia zile huduma kwa pamoja kwa kuchangia kidogo kidogo, service charge.
Kidogo.
Kuna kitu kinaitwa unachangia huduma zilizopo kwenye jengo lako ili uweze kufaidi. Mfano, unahitaji ulinzi, unahitaji usafi, jengo lenyewe baada ya muda fulani litahitaji kutengenezwa, litahitaji kuboreshwa. Hivyo vyote ambavyo mnavishia pamoja lazima mvihudumie kwa pamoja. Kwa hiyo kupitia sheria hii, mbali na kupata hati yako, unaweza ukatumia chochote ukafaidika nayo, lakini pia inakupa utaratibu mzuri wa kuweza kuishi kwenye magorofa kwa kufata utaratibu. Mnaruhusiwa hata kuchagua uongozi unakuwepo pale kwenye jengo. Mnaweza kuchagua mtu wa msimamizi wa jengo kupitia sheria hiyo ya hati pacha. Lakini pia kwa wawekezaji inarahisisha uwekezaji, kwa sababu unapokuwa unafanya uwekezaji na kuna sheria ambayo inakuwezesha wewe kuuza au kudispose ile property yako kwenye soko. Hiyo pia inahamasisha watu kuweza kuwekeza zaidi na kuweza kuongeza makazi hapa nchini. Kwa hiyo kupitia sheria ya hati pacha utaona shirika linatumia hiyo, kwa sababu kwenye miradi yote ambayo hasa tunayouza lazima tutumie sheria hile, na Watanzania watakuwa mashahidi wale ambao wameshanunua miradi kwetu wanapata hati zao na wanaweza kuzitumia kwa maendeleo yao.